Mwanamme mpaka anakwenda kuoa mwanamke mwingine sio kama mkewe ampendi, si kweli. Mke anampenda sana, ila ile ni tamaa ya wanaume toka enzi hizo za babu zetu. Wewe utawabadilisha, unaweza? Mwanamume abadilishiki, mwanamume ni mtu wa tamaa. Alafu na vile ile kuna yale maneno ya kusema mume lazima aoe hata wanawake watatu wanne. Hiyo kauli hiyo nayo pia inatuumiza sisi wanawake. Sasa ukishaoa, alafu nataka niongelee eneo hilo, tulia nikazie. Ukishaoa umeenda kuoa umeongeza mke wa pili. Wewe ulioa unatakiwa uzingatie, je, unawatunza hawa wanawake? Kwa sababu ukishaoa wanawake wawili, alafu nikupe habari, wanaume wale wanaooa wanawake wa pili ndo wale wanaume sasa ndo wanaogombanisha wanawake. Anakuwa kule kwenye nyumba kubwa, bi mkubwa tuseme, hapeleki huduma, anamhudumia bi mdogo tu, anatoka na bi mdogo, anawapi nini, vishindo vingi na bi mdogo. Sasa yule bi mkubwa amtunze nani? Kama wewe ulikuwa mfuko wako mdogo, ndio maana unaambiwa waoe oa wanawake wawili kwa mwenye kuweza. Sijui umenielewa? Wewe uwezo wako, wewe uwezo wako mdogo, unakwenda kuchukua wanawake wawili wa nini?
Uadilifu.
Lazima mmoja utamnyanyasa. Kumtesa mke bi mkubwa ambaye umeanza naye kula naye dagaa mmoja, unapata dhambi. Unapomkuta mke mwenzio fanya heshima bwana. Na unapoolewa mke wa pili jitahidi sana kuwa vizuri. Mke wa pili mtamu, anasisimua ukiolewa, kuna mwamko fulani hivi. Inapendeza. Unajiona wewe malkia pale ndani. Lakini ujue na yule mwenzio naye alikuwa malkia. Lakini mambo yamebadilika, kavurugikiwa. Lakini unapoolewa matara mazuri. Yani wale ukewenza ule. Lakini ukeweza mimi nauongelea, sitaki kuwa ubabaifu. Muwe mnaelewana ndo mzuri, mwanamume anaenda kule anarudi. Lakini wengi hapa Dar es Salaam wanapoingia kwenye ndoa ya mtu ni vurugu. Anaingia tafulani ndani pale. Yani inakuwa yani mbegele mbegele vitu vyote, yani hamna maelewano. Ni wengi hivyo. Wengi sana. Alafu nikwambie mwanamume anauma sana. Mume anauma. Yaani mimi mume wangu ukae naye miaka mingi afu ghafla usikie kaoa mke mwingine. Alafu mwingine huwa hasemi, unastukia tu unasikiliza kwa watu. Una habari gani mume ujuzi kaoa? Kama roho yako ndogo unazimia hospitali unapelekwa unakulazwa. Chari unalazwa. Chari kabisa unalazwa. Mume anauma. Mume anauma sana. Mimi imenitokea hiyo katika historia yangu ya maisha, lakini si hadithi kwa leo, siku nyingine.
Tuambie kidogo kwa uchache ilikuwaje?
Umecharuka. Mimi nilikuwa naishi na mume wangu kimahaba kabisa. Lakini yule mwanamume kumbe alikuwa na mwanamke wake mwingine. Mimi sijui. Mimi natoka naenda kwenye mambo yangu narudi, najua mume wangu kama kawaida. Kumbe yule mwanamume ana mwanamke mwingine bwana, mitaa ya Mbagala huko. Kaka kaja tu mtoto tu mdogo tu, alienda kwa bibi yake Mbagala akamuona yule bwana. Si unanielewa? Kumuona alivyorudi kwangu ananiambia mimi, ananitaja jina langu, Bi Vanessa, nimemwona mume wako. Wapi? Si uko kwa bibi nilikokwenda Mbagala. Mume wangu mie, tena toka kuoga. Bonge la noma yani nilitetemeka, nimestuka. Unajua mtu huwezi kuamini hicho kitu. Nilistuka sana kusema za uhaki na niliumia. Wiki nzima nimo ndani nimelala naumia napasuka kichwa. Alafu mbaya zaidi yule bwana anarudi usiku. Alivyorudi baada nilipopata taarifa kaja. Alivyokuja natamani nimuulize lakini naogopa. Basi siku nilikaa kama wiki, siku ikasema hata hapana, leo namuuliza. Nikamwambia mimi na taarifa wewe una mwanamke mwingine umeoa. Kakwambia nani? Nikamwambia najua. Na mwanamke wake jina lako fulani. Wale watu waongo. Nikamwambia hata sio uongo. Mimi nilivaa ninja nilikuja, unajua hicho kitu. Mimi nilikwenda, nimeshindwa. Nilichukua nikavaa ninja, nikavaa viatu virefu, nikaondoka mpaka huko. Nikafika nikashuka, nikamwambia kaa hapa. Na kaa yule bwana kweli namuona anatoka hiyo nyumba niliyoelekezwa, anaenda kupanda gari anaondoka. Na yule mwanamke anatoka anamsindikiza. Mimi nilijua kachukua bonge la demu, kumbe mwanamke wa kawaida sana. Ili nilifurahi sana. Nikamwambia vishindo vyote. Mimi nilijua kachukua mwanamke bomba. Kumbe mwanamke wa kawaida kabisa, hata mimi mzuri. Basi mimi nikatoka, nilipokaa siku ndio nikamwambia ndani, bwana pana moja mbili tatu. Yule bwana alinamia chini. Kweli si kweli, kimya. Oh, nitakujibu baadaye. Akaondoka usiku, alipokuja akaniambia kweli. Huyu alioniona kaniona kweli. Niko na mwanamke, mwanamke jina lake fulani. Kama sasa kwa nini umefanya yote? Anasema nimeyafanya hayo kwa sababu yako wewe mwenyewe. Kila kukicha mke wangu ndani kwangu unajaza wageni.
Una chumba na seble, wageni wamelala mpaka chumbani, mimi nalala wapi? Na ukifikiria ni kweli, nilikuwa kweli najaza watu nyumbani kwangu, wadogo zangu, ndugu wamejaa. Ukiwa kwenye ndoa unatakiwa kujicontrol, punguza wageni wasiokuwa na sababu. Mimi kila siku tawali nikija kufunda nawaambia hapa. Namwambia punguza wageni wasiokuwa na sababu. Wageni ndio wanakufanya wewe ndoa yako ipungue mkasi, wageni ndoa yako ishuke, wageni ndio watakufanya wewe mume wako atokomee. Mwanamume hawezi kukaa kustahimili. Sisi wanawake tunakaa. Mwanamume ataka kae usiku arudi akoge, starehe na mke wake, alale kitandani, mcheze sebleni. Seble yote imejaa watu wamekaa magodoro wamelala kama tuko hospitali. Inahusu. Yule bwana akaniambia nimetoka kwa ajili hiyo mke wangu, sikutoka kwa ajili ya kitu kingine. Nimetoka kwa ajili ya hiyo. Wageni mke wangu umezidisha. Punguza wageni. Ndio maana mimi nimeshindwa, nalala kila siku nalala mzunguani. Kwa nini mke wangu? Nimeondoka kwa nakupenda sana lakini nimeondoka kwa ajili hiyo. Niliumia sana. Ndio maana mwali wangu yote atakapokuja kumfunda namwambia jitahidi mke mwanangu usipende kupokea wageni. Oh, mtoto wa mama mkubwa, huyu mtoto wa mama mdogo, huyu mtoto wa shangazi katoka huko Tanga. Huyu mtoto, namwambia hiyo kitu ni mbaya. Alafu huyu hapa, huyu mamangu mdogo alizaga huko Songea ndo kaja mtoto yuko. Acha. Namwambia msichana acha. Mimi nimepoteza ndoa yangu kwa sababu wangu mwenyewe. Ndo alisema mwanamke anavunja ndoa mwenyewe kwa mikono yake. Mimi nilivunja. Na hicho kitu niko sahihi kabisa. Hakuna kitu kizuri kama ustaarabu. Unajua ngwambie mwanamke unatakiwa kitu kikubwa yani. Mwanamume anaoa anataka kustarehe. Sio kama kakuoa wewe kama ana mapungufu sijui kupikiwa sijui nini hamna. Kwani miaka yote alikuwa anakula wapi? Ulikuwa anakula kwako? Yule kakuoa baina ya, nimeongea kwa kifupi. Mapenzi. Umechoka, umevurugwa na maisha, unarudi ukija nyumbani unakuta mijitu imelala imepangana pangana. Saa ngapi mtastarehe jamani? Issue itakuwaje?
Kwa upande wako sasa, baada ya hayo ilichukua muda gani sasa na ukaamua kusema kwenye ndoa bye bye?
Yeye mwenyewe tena ndo akawa ameshaenda huko alikokwenda. Nilijitahidi kumrudisha lakini ilishindikana. Kwa sababu mimi kwangu nilikuwa pale nyumbani bado familia imejaa. Mimi kutoa familia yangu siwezi, na yeye anasema basi. Anaondoka anarudi asubuhi, saa nyingine haji. Yaani mimi kwa sababu nilikuwa na vibiashara vyangu vidogo vidogo, vikawa vinanikizi haja yangu, napika na kula. Umeelewa? Lakini ilikwenda mpaka imenani katika hela, hata ukiwa na milioni 10 kama itakuwa ile hela haiongezeki, unachukua unatumia, unatoa unatumia, haiongezeki, basi mwisho wake inaisha, unabaki huna kitu, we mtupu, unabaki huna tena.
Sawa. Lakini pia wapo ambao bi wadogo ambao wanaingia kwenye ndoa wako vizuri, sio kwa ajili ya shari, lakini bi wakubwa ndio wanakuwa na maneno chokochoko.
Wapo, mimi sikatai kwa hilo. Wako mabi wakubwa wengine wanaanza mdomo. Bwana yule akiwa kule, naona uko kule kwa mke wako eh. Mimi unaniona sifai sasa hivi. Sijui nini na nini. Alafu sikiliza nikwambie kitu. Ukiona vipi beba nguo zako zote hamia kule kwa bi mdogo. Sasa pale si umemfukuza mwenyewe mwanamme. Wewe ukiona vipi wewe beba tu vitu vyako. Chukua vitu vyako vyote nenda. Mimi niache na watoto wangu hapa. Ila letee la kula. Wako wanawake namna hiyo. Sasa hiyo mimi namwambiaga huo ujinga, unapomtoa mwanamume ndio umemtoa. Kwani yeye anaenda kule satarudi? Bebe vitu vyake ahame, atoke atoke. Watu kibao wanakuja kunishtakia hapa, mume wangu nataka aende akatokomee. Nikamwambia huo ujinga, unampoteza mwanamume. Mwache aende. Nikamwambia baadaye utamkumbuka. Leo kwenye hasira unamtoa. Lakini pakija kuwa na furaha utamkumbuka huyu. Utaikumbuka ile 200 anayekuachia, si unaidharau leo? Kwa kupata 10,000, ukipata 10,000 2,000 uitaki unajua. Lakini siku hata 2,000 huna, 10,000 huna, unaitamani 2,000. Sio, umenielewa? Wako wengi mabi wakubwa, akisikia mke ka mume kaoa mke mdogo, basi anamkusanyia mizigo yake anampelekea kule kule. Wengi. Hata mimi mwenyewe ujinga huo pia nilifanya. Tanisamehe sana. Wavumilie, sio tendo dogo ndugu yangu, unacharuka. Kucharuka charuka unaharibu. Umeelewa eh? Tendo dogo unacharuka. Hivi vitu vingine unastahimili kidogo, unavumilia, unaangalia je, kuna mwelekeo gani mbele yake. Sio, umenielewa? Lakini kitu kidogo unacharuka, unachukua nguo za bwana unazitupa nje. Mara unakuta mizigo yake umembebea, umempelekea, unaharibu. Mwanamume unampoteza, harudi nyuma. Mwanamume ukishamtolea vitu vyake harudi nyuma. Rafiki yangu ndo anaondoka moja kwa moja, tata wako mkono tu. Alafu katika sifa za wanawake, mwanamume hata akioa mara 10 hapati sifa mbaya. Wewe mwanamke, achika ndoa ya kwanza afu olewe ya pili. Sasa Mtu akija kusema nataka nichumbie pale, nataka kwa shida ile kaachwa juzi tu. Hakai na wanaume. Kumbe pengine kule kuna kilema kakikuta. Alafu wanaume wengine wana tabia zao, wana hila. Jambo kama dogo tu ukimtania hivi, si mmepishana nini? Mwambie bwana nipe talaka yangu. Anakwambia unasema? Hebu rudia tena nikusikilize. Nimesema nipe talaka yangu. Mwanamume huyo basi sawa, ningoje. Bwana anatoka, akikaa jioni anakuja na mzigo. Mimi nilikuwa nakutania tu. Kwani mimi nilikuwa nataka wewe uniache? Haya niachike sasa naenda wapi na watoto hawa? Mimi sitoki, nimesema mimi sitoki. Umeona hapo? Mimi siondoki. Mitoto hii minne mimi naenda na nani? Atanipokea nani mitoto minne siondoki. Mimi kwa kutania tu. Afu wewe utani huwezi wewe. Kidogo tu unacharuka. Nimekutania kidogo tu unacharuka. Chana bwana, mimi sitaki bwana. Usiwaambie watu kama unataka kuniacha. Umeona hapo? Lakini sisi wanawake wenyewe tunajijengea hiyo shida. Vipi? Siku nyingine mnagombana kidogo vipi? Nitakupa talaka yako. Acha masiara, si nikwambia ugomvi umeisha. Hivi unafikiri mimi ukiniacha sisi nitaenda wapi na mitoto yako mitatu hii? Umeona? Yaani inakuwa mwanamke ndo changamoto zetu ndo hizo. Ndio maana wanaume nataka watustamilie kidogo. Anapokuambia mtu nataka niache, we muache. Kama unaona vipi wewe tokomea huko kafanya mambo yako, urudi usiku, ingia ndani kimya lala. Mnunie tu. Mwanamke mwingine ukimnunia mwenye anabadilika. Ila kuna mwanamke mwingine ukimnunia, naye ananuna balaa yani. Mmenuniana, ananuna vibaya. Wewe si umenuna kidogo, yeye ndo anaharibu kabisa.